Katika msimamo wa ligi kuu ya NBC kwa hivi sasa, Simba anaongoza ligi kuu ya NBC kwa kucheza mechi mbili na kuondoka na alama zote, huku Yanga akiwa hajacheza mechi yoyote. Wao wanapambana na mechi zao za kimataifa na wameshacheza dhidi ya Asas Djibouti ligi ya mabingwa barani Afrika na kuibuka na ushindi wa magoli 2-0. Wao wanapambana kimataifa, lakini huku ligi kuu ya NBC Simba anaongoza ligi na Simba wao wametamba kwamba wanaongoza ligi kwa ujumbe huu katika ukurasa wao rasmi wa Instagram wameandika hivi: habari ya asubuhi wana Simba, wiki imeanza tukiwa kileleni. Lakini AHMED ALLY msemaji wa Simba amemtabiria makubwa BALAKE mara baada ya kufunga mara ya pili hii anaingia kambani, mechi mbili zote amefunga na ana magoli mawili katika ligi kuu ya NBC. Yeye amemtabiria kwamba huyu atakuwa mfungaji bora kwa msimu huu wa 2023 2024. AHMED ALLY msemaji wa Simba yeye ameandika hivi: mechi mbili goli mbili kutoka kwa top striker Jean BALAKE. Nimefurahi kuona mshambuliaji wetu ana mwendelezo chanya wa kufunga na atafunga sana. Hii ni nukuu ya AHMED ALLY akimtabiria Jean BALAKE mambo makubwa kwa msimu huu. Inakumbukwa msimu uliomalizika mfungaji bora alikuwa Fiston Kalala Mayele pamoja na Saido Ntibazonkiza. Fiston Kalala Mayele alikuwa anaongoza katika ile chati lakini baadaye Ntibazonkiza alikuja kwa kasi na kulingana magoli na Fiston Kalala Mayele magoli 17, wote wakapewa kiatu cha mfungaji bora wa ligi kuu ya NBC kwa msimu uliomalizika. Kwa hivi sasa Fiston Kalala Mayele hayupo ndani ya kikosi cha Yanga, yeye ni mchezaji wa Pyramid, lakini Saido Ntibazonkiza yumo. Lakini AHMED ALLY msemaji wa Simba yeye ametabiri makubwa na kusema BALAKE atakuwa mfungaji bora. Inakumbukwa BALAKE akiwa na Fiston Kalala Mayele katika ligi ya Kongo, BALAKE alikuwa mfungaji bora, lakini Fiston Kalala Mayele akawa namba 2. Kwa hivi sasa BALAKE yeye yuko peke yake, yupo na Firi pia ameanza kutupia magoli. Lakini kwa msimamo kwa hivi sasa Fei Toto akiwa amefunga mechi magoli matatu, ile hat-trick, yeye ndo anaongoza, anafata pale Jean BALAKE mechi mbili magoli mawili, na Simba nao wanaongoza katika msimamo wa ligi kuu ya NBC na wameanza kutamba mapema, huku Yanga akiwa hajacheza mechi hata moja. Wao wanadili na mechi zao za kimataifa na wameshacheza mechi zao za kimataifa na wameibuka na ushindi. Yanga imeanza michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika jana kwa faida ya magoli mawili ikiwa ugenini dhidi ya miamba ya Djibouti, hasa Djibouti, katika dimba la Azam Complex, magoli yakifungwa na Aziz Ki Musonda. Ni katika mchezo wa mkondo wa kwanza wa hatua ya awali ligi ya mabingwa barani Afrika. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha comment yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Hassan Thabiti.